Lakini tunataka kusema hapa katika hili baraza la wafanyakazi ni ushauri, ushauri, na narudia inaishauri management, na of course hoja zikijengwa vizuri zinasaidia, lakini ni ushauri, haiamui. Baraza linashauri. Lakini kikubwa ambacho wakati nikiwa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, sijui kama nitaikumbuka ile dira, nikikumbuka itakuwa kheri, kwamba kwa nini ofisi ya waziri mkuu kazi ilianzishwa. Ilikuwa inasema ni kuiona jamii yenye mahusiano mema pahala pa kazi, nguvu kazi shindani na maisha bora. Ustawi wa jamii nimeuongelea pale kati, si ndio? Lakini hii kwamba yani ofisi ya waziri mkuu kazi, vision yake ilikuwa a society, au ipo mpaka sasa hivi, a society with harmonious labor relation, competitive workforce and quality livelihood. Sasa maana yake nini kwa muktadha wa baraza la wafanyakazi? Hatutegemei baraza la wafanyakazi kuwa chanzo cha migogoro. Inatakiwa lenyewe ndo lituletee harmonious labor relation, na at the same time likitusaidia kuwa na competitive workforce, kwamba baraza la wafanyakazi haliwezi kumtetea mzembe, mtu asozalisha, yaani mtu kabisa tunajua ni liability, si ndio? Alafu baraza la wafanyakazi kwenye wahasibu wanajua kuna asset na liability. Sasa anajulikana kabisa huyu ni liability, alafu baraza linataka kumtetea. No, baraza lipo kwa ajili ya competitive workforce, lakini mwisho inamalizia na quality livelihood, kwamba kutetea maslahi ya wafanyakazi, kushauri maslahi ya wafanyakazi kwa manufaa ya nchi. Niwatakie kila la kheri katika kazi mnayoenda kuifanya siku ya leo na kesho baraza. Lakini pia nikupongeze, hii ni la kwako pia DG, kwa kuwa proactive. Nimekusikia ukisema miongoni mwa vitu mtakaoenda kuvijadili ni budget au maoteo au mwelekeo wa budget ya 2024 2025 na kujadili na kujali wateja kama Profesa Mwandosya alivyonijali mimi. Na ni muhimu, unajua tuna watu, mimi nimerudia na ninarudia kwamba jalia hawa watu wanaotusaidia kutoa huduma ya mafuta wasingekuwepo hali ingekuwaje? Kwa hiyo manaka hawa ni watu muhimu kwetu ambao tunatakiwa tuwahudumie kwa heshima na kwa upendo na kwa weledi of course, na kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma na professional zetu. Aidha, wizara na katika hili labda niseme kitu kimoja, hasa hapa ambako wanasema kwamba nasisitiza kwamba na hii ni kwa EWURA, sio kanda hii peke yake, kwamba kuwahudumia kwa kufanya kazi kwa kujituma, nidhamu ya hali ya juu na kujali wateja. Ukiangalia Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma imetoa mfumo mpya wa upimaji utendaji kazi. Nadhani imefuta OPRAS, si ndio? Unaitwaje huu mpya? PEPMIS, nashukuru. Lakini ukiangalia PEPMIS Ina perspective tano. Kuna financial perspective, kuna customer perspective, kuna stakeholders perspective, kuna internal business processes na kuna organizational capacity. Interest yangu ni kwenye customer perspective. Manake hatuna jinsi, wateja wetu ni lazima tuwachukulie kama wafalme. Of course, ukija kwenye internal business process, manake ndo kuna sheria, kuna taratibu. Hatusemi kwamba mteja hata anapokosea hafati taratibu atabaki kuwa mfalme, lakini ni lazima tuwaheshimu, ni lazima tuwahudumie kwa upendo, na hatuna jinsi, kwa sababu ni one of the perspective ambayo serikali imeichagua kwamba ni lazima tuiangalie na tupimwe utendaji wake. Aidha, wizara ipo tayari wakati wowote kutoa ushirikiano utakaohitajika. Kwa wajumbe wa baraza, nawatakia mafanikio katika kikao chenu na maamuzi yatakayofikiwa yalete tija kwa serikali na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba nipo tayari ofisi ya EWURA Kanda ya Magharibi. Narudia, baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba ofisi ya EWURA Kanda ya Magharibi imezinduliwa rasmi leo tarehe 19 mwezi wa pili 2024. Aidha, natamka rasmi kuwa kikao cha pili cha baraza la pili la wafanyakazi wa EWURA kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.